Tunatamani malalamiko yetu yachukuliwe kwa uzito mkubwa, kwa sababu si mara ya kwanza inatokea kufanyiwa vitendo vya namna hii. Mechi yetu ya mkondo wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club pale nyumbani kwetu CCM Liti, palikuwa na matukio mengi ambayo hayakutufurahisha na alionyesha kabisa kwamba tunafanyiwa njama ama hujuma tuweze kupoteza mchezo ule na tukapoteza. Na imekuja kujitokeza tena mchezo wa mkondo wa pili. Kwa nini mechi zetu dhidi ya Simba zinakuwa ngumu kimaamuzi? Yaani sio ngumu kwa maana ya ushindani. Of course Simba ni timu ambayo tunaiheshimu, ina ushindani, ni timu imesajili vizuri kama sisi, mechi zinakuwaga nzuri, lakini kwenye maamuzi kidogo panakuwaga na sintofahamu nyingi, na ni kweli tumewasilisha na tumetoa na msimamo wetu. Ya msimamo ambao tumeeleza kwenye barua ambao tumeshawasilisha ni kwamba kwanza tunaomba madai yetu yachunguzwe na yafanyiwe maamuzi kwa maana ya kutupatia majibu kuhusiana na kile ambacho tunakilalamikia baada ya kuwasilisha malalamiko yetu hayo, na mwamuzi husika tunataka kuona hatua zikichukuliwa, lakini pia pamoja na waamuzi wengine ambao wamekuwa wakitiliwa shaka na wenye rekodi chafu wasihusike kwenye michezo yetu mpaka pale tutakapopata taarifa kamili au uchunguzi wao utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo msimamo wetu ni kwamba hayo yakifanyika na tukaridhika, basi tunaweza tukafikiria vinginevyo, lakini endapo hayatafanyika, basi Singida Black Stars tutajitoa kwenye mashindano yote mpaka pale ambapo tutaona ligi pamoja na mashindano mengine yanafanyika kwa mujibu wa kanuni na sheria. Very loud and clear. Kama yasipofanyiwa kazi, sio barua kujibiwa, hatuwezi kuiagiza mamlaka. Sisi tumetuma malalamiko yetu na tumewasilisha concerns zetu ambazo tuko nazo, na tunatarajia, tunafahamu utendaji wa bodi ya ligi, tunaheshimu sana utendaji wa TFF na tuna imani kubwa sana kusema ukweli, lakini endapo sintofahamu hizi zikaendelea kujitokeza na hatujapatiwa majibu bado, basi msimamo wetu kama klabu tutakuja kujiondoa kwenye mashindano yote, potelea mbali, twende hata Zanzibar au kokote ambapo tunaweza tukaenda kushiriki, lakini hatuwezi kuwa tunafanya investment kubwa, tunawekeza kwenye kusajili timu inakuwa kama inaonyesha kabisa ina dhamira ya dhati kuongeza kitu kwenye soka la Tanzania, kuiwakilisha nchi yetu kimataifa. Ni investment kubwa, pesa, muda, rasilimali, alafu mambo yakawa kiholela kiasi hiki. Yani imefikia hatua mambo yamekuwa too much, yani ni too much. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa uchungu, si kwa sababu ya mechi moja, ni kutokana na mfululizo wa matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza, na hata watu wetu hawatuelewi, wanaona kama tumekuwa kimya sana, tunaonewa kila siku, hatusemi chochote. Sasa safari hii tumesema inatosha, na ndio maana tumeamua kuanza kuchukua hatua zaidi ambazo kwa mujibu wa sheria tunafanya kwa mujibu wa kufuata utaratibu ambao upo. Yeah, sisi kama timu hatujasema wala hatujatoa msimamo kwamba barua yetu ambayo tumewasilisha inaenda kwenye athari ya moja kwa moja kwenye mchezo wa kesho kutwa. Hatuwezi kusema hatuchezi au tunacheza kwa sasa, kwa sababu ndio kwanza tumetuma maombi letu leo hii, mpaka wapokee, waoneshe wamepokea, naamini kuna kamati zitakaa zitapitia. Kwa hiyo pengine mchezo huu unaweza usiathirike moja kwa moja, japo pia kuna tahadhari, tunaenda kuangalia kwa ukaribu mchezo huu, namna ambavyo pia maamuzi yatakuwa yanafanyika, namna ambavyo mambo yanaenda, tutakuwa tunafuatilia kwa kweli kweli.